Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Ndugu zangu, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu siku ya Jumapili tarehe 30 mwezi wa 12 2018. Jumapili hii ya tarehe 30 tunasherekea sikukuu ya familia takatifu, familia ya Yosefu, Maria na Yesu. Sikukuu hii ya familia takatifu Yesu, Maria na Yosefu huwa inaadhimishwa Jumapili inayofuata mara baada ya sikukuu ya Krismasi. Hii ilikuwa ni familia inayowaunganisha hawa watu watatu, wazazi wa Yesu, Maria na Yosefu, lakini na Yesu mwenyewe ambaye alikuwa vile vile ni Mungu, lakini vile vile ni mtu. Waliishi kama familia. Wazazi hao walimlea Yesu, wakamlea vizuri, akakua mpaka pale alipoanza utume wake. Kumbe waliishi maisha ya kawaida ya kama yetu sisi binadamu. Lakini tukumbuke kwamba hii familia ya Yesu, Maria na Yosefu ilikumbwa na changamoto nyingi sana. Kwanza kabisa tunafahamu pale ambapo Yosefu alipokuwa amemposa mama Bikira Maria, na kabla hawajakaribiana kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, mama Bikira Maria akawa amepata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yosefu alivyohangaika na kutaka kumwacha mama Bikira Maria, lakini Mungu alimuimarisha akasema ni tendo la kimungu hili, kwa hiyo asiwe na wasiwasi. Na kweli akavumilia hiyo, mambo yakaenda vizuri, mipango ya Mungu ikafanikiwa. Lakini tufahamu pia Yesu alipozaliwa, familia hiyo hiyo alizaliwa horini kwenye pango la kuishia ng'ombe, sehemu ambapo ni pa chini sana, kwa sababu hawakupata mahali pa kulala. Siku hiyo mji wa Yerusalemu ulikuwa umejaa watu. Lakini zaidi ilikuwa familia yenye shida. Mfano pale Yesu alipozaliwa, Herode akapata habari, alitaka kumuua Yesu, ikabidi wamkimbize ili asiweze kuuawa. Yesu mwenyewe alikataliwa na baadhi ya ndugu zake, watu wa kijijini kwao na sehemu ya kwao, kwa sababu hawakuwa tayari kumpokea yeye pamoja na neno lake. Na mwisho mnafahamu vizuri sana jinsi alivyokamatwa, akateswa, akafa msalabani. Yote haya yalimuumiza mama Bikira Maria. Lakini Yesu alipewa malezi mazuri kama mwanadamu, pamoja na kwamba alikuwa ni Mungu, akakuwa kwa hekima kama tunavyosoma katika maandiko matakatifu. Kumbe tunapoadhimisha hii sikukuu, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa familia hii na tuige mambo ambayo ni mazuri kutoka katika familia hii. Yote ni mazuri. Na hasa cha msingi kabisa kilicho kikubwa sana tunachojifunza ni imani. Mama Bikira Maria alikuwa na imani kwa Mungu na unyenyekevu mkubwa sana. Lakini hasa Mtakatifu Yosefu alikuwa mtu wa imani na aliwajibika kama baba wa familia. Lakini vile vile wazazi hawa, Mama Bikira Maria na Yosefu, walitimiza mapenzi ya Mungu, sio mapenzi yao katika maisha yao. Kumbe familia hii itupe mfano mzuri na sisi wa kuzitunza familia zetu vizuri. Masomo yanayotuongoza, somo la kwanza ambalo ndilo nitasoma na kutafakari pamoja na masomo mengine, lakini nitasoma hili, linatoka katika kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 3 mstari wa 2 mpaka wa 6 na mstari wa 12 mpaka 14. Bwana amempa baba utukufu mintarafu wana na kuidhibitisha haki ya mama mintarafu watoto. Anayemheshimu baba yake atafanya malipizi ya dhambi, naye anayemtukuza mama yake huweka akiba iliyo azizi. Anayemheshimu babaye atawafurahia watoto wake mwenyewe, na siku ya kuomba dua atasikiwa. Anayemtukuza baba yake ataongezewa siku zake, akimsikiliza Bwana atamstahiresha mamaye. Mwanangu, umsaidie baba yako katika uzee wake, wala usipate kumhuzunisha siku zote za maisha yake. Akiwa amepungukiwa na ufahamu, umwie kwa upole, wala usidharau iwapo wewe umzima sana. Kwa maana sadaka apewayo baba haitasahauliwa, na badala ya dhambi itahesabiwa kwa kuithibitisha. Neno la Bwana. Somo hili kutoka katika kitabu cha Yoshua bin Sira. Kitu cha kwanza kabisa tunachokiona moja kwa moja ni kwamba tunalo jukumu la kuheshimu wazazi wetu, baba na mama zetu. Na ni kitu ambacho ni cha msingi hata katika maisha ya kawaida. Tunapashwa tuwaheshimu. Na ameongeza kusema kwamba wanapokuwa wazee, ni wazi wazazi wanatutegemea sisi ambao bado ni vijana. Kwa hiyo tunalo jukumu la kuwatunza kama wazee. Na ameongeza kwamba ni wazi pengine wazazi wanapokuwa wazee wanaweza wakapungukiwa na akili, lakini tuwatendee kwa upole, kwa sababu wanakuwa hivyo si kwamba wanajifanya, bali ni kule kuongezeka kwa umri. Tujiulize sasa tunapo yatafakari haya, ni kwa kiasi gani familia zetu zinawatunza watoto, au ni kwa kiasi gani watoto ambao tayari wameshakuwa na umri wa kutosha wanawatunza wazazi wao ambao ni wazee, au lakini zaidi maelewano katika familia yakoje? Hivyo vitu tuvitafakari, vitusaidie katika maisha yetu. Lakini somo la pili ambalo nakuomba ulisome kutoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya 3 mstari wa 12 mpaka 21 unaongelea majukumu ya watu waliomo katika familia. Maana yake baba, mama pamoja na watoto. Na kuomba ulisome somo hili. Kwanza naanza kwa akina mama. Anasema wake watiini waume zenu. Huyu Mtakatifu Paulo anawapa ushauri, kwa sababu mama akimtii mume wake basi ni kitu ambacho ni kizuri, na ni wazi, na mimi naweza nikasema hata wanaume watii wake zenu. Lakini Mtakatifu Paulo kwa Wakolosai anaendelea kuandika, anasema kwamba waume wapendeni wake zenu na msiwe na uchungu nao. Kwa kina mama wapende waume zao, wawatii, lakini na wanaume wawatii pia. Paulo anakuja kwa watoto pia, anasema watoto watiini wazazi wenu. Tunashuhudia hapa na pale kuna watoto ambao hawatii wazazi, na wazazi inawasononesha sana. Unapokuwa mzazi unaona mtoto hakutii, ni changamoto kubwa katika maisha. Jiulize wewe unayepata ujumbe huu, ni kwa kiasi gani unamtii mzazi wako? Unaweza ukawa bado labda ni mtoto unayepata ujumbe huu, au ni mtu mzima lakini una wazazi wako, lakini kwa kiasi gani unawatii? Lakini kitu kingine anasema, akina baba msiwachokoze watoto wenu wasije wakakata tamaa. Ni kweli wapo akina baba ambao malezi kwa watoto wao si mazuri. Wapo ambao akina baba unaona kwa kweli wanawatesa watoto wao mpaka watoto wao wanakosa amani ndani ya nyumba. Watoto wengine wanakimbia nyumba, wanaenda kuishi kwa ndugu zao, wengine wanakuwa watoto wa mitaani. Paulo anatuonya hilo, tuwe makini nalo. Kwa ujumla ni kwamba mapendo yatawale, uelewano uwepo na umoja ndani ya familia. Tukifanya hivyo, maana yake tutajenga familia zilizo nzuri. Lakini kitu kingine ambacho tunaweza tukajifunza ni kutoka katika somo la Injili ya Luka sura ya 2 mstari wa 41 mpaka 52. Chukua Biblia yako, somo hili ulisome. Linaeleza kwa ufupi Yesu, Maria na Yosefu walivyokwenda Yerusalemu kila mwaka kuadhimisha sikukuu ya Pasaka. Na wakati wa kurudi nyumbani baada ya kutembea siku kadhaa, Mama Bikira Maria na Yosefu wanagundua kwamba Yesu hayuko pamoja nao. Wanamtafuta kwenye msafara watu, wanamkosa, wanaamua kurudi tena Yerusalemu, na wanamkuta yuko hekaluni pamoja na watu pale anafundisha. Na wanapomuuliza, mwanetu, kwa nini umetutenda hivi? Anawaambia, hii ni nyumba ya baba yangu na napaswa kuwa humu ndani. Lakini hapa tunajifunza kitu kimoja kikubwa tunaposherehekea hii sherehe ya familia takatifu. Jukumu la wazazi. Maria na Yosefu baada ya kumkosa mtoto wao walichukua jukumu la kumtafuta. Unaona mzazi anavyohangaika, anavyotimiza wajibu wake kuhakikisha kwamba mtoto wake ni salama. Lakini vile vile wazazi walimlea Yesu kama mtoto wao.
Pamoja kwamba alikuwa ni Mungu, lakini alikuwa ni binadamu, aliishi kama binadamu yote, ni wazi bila kutenda dhambi. Walitimiza wajibu wao kama wazazi. Sasa tunapotafakari hii sherehe au sikukuu ya familia takatifu, hebu tutafakari vitu vichache, na hapa ningependa niongelee vitu vichache, hasa changamoto tunazokumbana nazo katika ndoa za sasa. Kitu cha kwanza, utandawazi. Utandawazi ni kitu kizuri sana. Mfano simu tunazokuwa nazo, mitandao mbalimbali, internet imefanya shughuli zetu pengine ziwe nzuri zaidi kimawasiliano, kibiashara, na tunafanya shughuli pengine kwa haraka zaidi kuliko tulipokuwa tuna vitu kama simu au kompyuta. Lakini utandawazi huu na hasa mitandao ya kijamii, ukichunguza siku hizi, imewafanya watu wengi na hasa katika familia wawe mbali, pamoja na kwamba wanakuwa wako pamoja hivi kimwili. Ukuta kwa mfano wazazi wengine wameshinda kazini huko, jioni wamekula, wamemaliza kula, baada ya kukaa pamoja kama familia na kuongea, baba ameshika simu yake anaangalia labda message alizopata kuzijibu kwenye mitandao, mama na mwenyewe hivyo hivyo, na kama wana watoto wanawatafutia labda kompyuta au kifaa cha michezo ya watoto, na mtoto na mwenyewe unakuta yuko busy. Kwa baba, mama na watoto wako busy. Unaweza ukashuhudia pengine familia inaweza ikatoka ikaenda labda twende hoteli fulani tupate chakula kama familia tuwe pamoja. Wakifika pale kila mtu na simu yake. Mpaka unajiuliza kwa nini watu wametoka nyumbani kuja hapa kwenye hoteli kupata chakula, lakini kila mmoja yuko kwenye shughuli zake za kimtandao. Mitandao hii inahatarisha pengine maisha ya kuwa karibu na kuweza kubadilishana mawazo au kuwa na mapendo ya karibu. Lakini vile vile mitandao, zaidi ya hilo, kuna kitu kingine ambacho ni changamoto pia, kukosa uaminifu katika ndoa. Familia za siku hizi ni kitu cha kawaida kusikia shida ya michepuko. Tuziombee familia zetu, na wazazi wanandoa tujitahidi kuwa waaminifu katika ndoa zetu. Lakini vile vile kuna changamoto nyingine ambayo inatukumba siku hizi kwa sababu ya kutaka pesa, na utakuta labda baba anafanya kazi, mama anafanya kazi. Kuna wazazi wengine au familia, wanafamilia unakuta wakai pamoja. Baba anakaa Dar es Salaam, mama anakaa Kigoma. Kila mmoja anafanya kazi huko. Ni wazi wengine wanafanya mpango ili waje wafanye wakae kwa karibu. Maana yake wafanye kazi kwa karibu na wao wana jioni hiyo wanakuwa katika familia moja, asubuhi wanaenda kazini na kurudi. Lakini kwa umbali huo, maana yake inapunguza mapendo yale ya watu wa ndoa hao. Lakini vile vile ndoa inakuwa haina maana kama tunakuwa na umbali mrefu wa kijiografia. Lakini vile vile ile suala zima la uchumi na kazi, tunatafuta kazi, unakuta wazazi kama nilivyogusia wanafanya kazi watu wote wawili. Basi kutokana na kazi unakuta kwamba pengine wazazi wenye watoto, hata watoto wadogo kuanzia chekechea, wanawapeleka kwenye shule za kulala au boarding. Sasa pia mtoto mdogo kama huyo awe boarding, atapata lini ukaribu wa kuwa na baba na mama? Atapata lini malezi ya kuwa na baba na mama? Kule bweni atakuwa na mama mmoja matron, anawatunza, anawaosha, lakini atautunzaje mtu mmoja watoto 10 au 20? Lakini hata akiwatunza hawezi kuwatunza kama watoto wake. Kwa hiyo watoto tunawapeleka kule kusudi tuweze kuwa rahisi kwetu kuweza kufanya kazi. Unaona, ni swala la kazi, swala la kiuchumi, lakini linaleta shida katika familia. Lakini pengine vile vile kuweka pesa mbele badala ya mapendo. Kuna mtu anaweza akaweka pesa mbele. Kama mwanamume akiishiwa pesa, basi mwanamke anasema natoka katika ndoa hii. Vitu hivi au inaleta migogoro katika ndoa. Lakini vile vile ile hamu ya kazi, kutafuta, kufanya kazi, kutafuta pesa inaweza ikatufanya tuwe na tamaa ambazo si nzuri. Unakuta mwanamke pengine ili aongeze kipato labda anakuwa na mchepuko, na baba kwa vile mke wake yuko busy pengine hapati mapendo, anaenda kutafuta mapendo kwa mtu mwingine na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunaposherehekea sherehe hii ya familia takatifu, tumuombe Mwenyezi Mungu kupitia maombezi ya Mama Bikira Maria na Yosefu na Mungu mwenyewe nafsi ya pili Yesu Kristo, familia zetu ziwe za amani na zijengeke vizuri. Nikutakie kila lilo jema na baraka katika familia yako. Tuma ujumbe huu washirikishe wengine.
Kama huja subscribe, subscribe ila tunapotuma habari hii ujumbe wa Mungu ukufikie mara moja. Baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Tumsifu Yesu Kristo.